Yes bana, hii inanikumbusha miaka ya kama 2015 12 kwa energy kubwa zaidi ambayo Diamond alikuwa anaitumia kwenye show mbalimbali ambazo alikuwa anazifanya. And of course pale Scotland, London, UK, United Kingdom, bana Diamond kwa energy hiyo hiyo kwa siku ya jana ameweza kumaliza show yake ambayo kwa takriban kama miezi kadhaa hivi alikuwa anitangaza bana kwamba ataenda kufanya show kubwa zaidi. Lakini pia kitu cha tofauti na kitu cha kipekee ambacho watu wengi zaidi wamekipenda kwa mshikaji na wengi wamemzingatia bana ni energy ya kuweza kufanya show back to back na sehemu mbalimbali. Na hii hapa ni inanikumbusha kwamba hustle za mshikaji ni kama msanii ambaye anajitafuta, yani kama underground. Yani nafikiri na naamini kabisa hata ma underground kuna vitu vingi zaidi au ma upcoming, maana this time hakunaga ma underground kwa sababu mitandao ya kijamii inasaidia na nini. Sasa hivi kuna ma upcoming, ma upcoming wote wana jambo kubwa zaidi la kujifunza kutoka kwa mshikaji Diamond, kwa sababu Diamond amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wachache sana, wasanii ambao wanajitafuta na unaweza ukakutana nao na wana nidhamu kubwa zaidi ya kazi, na ndo hii ndo issue ambayo inamsaidia sana mshikaji kupata show nyingi za nje. Ukiangalia nje UK kule watu wameimbishwa kama vile ni Watanzania wanaimba. Yaani kuna nyimbo nyingine Watanzania hawazijui za Kiswahili, lakini unaambia mashabiki zake Diamond wa UK kule wanaimba kawaida. London ilikuwa ya vibe sana, lakini pia watu, kitu pekee ambacho binafsi watu wamekipenda ni jinsi ambavyo mshikaji ameperform. Ameperform nyimbo nyingi ikiwemo pia My Number One ambayo ni miongoni mwa nyimbo ambazo zilimpa umaarufu zaidi nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia aliperform remix pia ya My Number One ambayo alimshirikisha Davido kutokea Nigeria. Of course ilikuwa kubwa, lakini pia na watu waliipenda zaidi jinsi ambavyo mshikaji alivyo perform. Lakini pia kitu kingine, kama utakuwa umemzingatia zaidi mshikaji Diamond kwa kitu ambacho ameweza kukifanya kwenye show ile, ni kwamba anajua kucheza sana na stage. Yaani ukizungumzia miongoni mwa wasanii wachache zaidi East Africa, hata na Africa pia kwa ujumla, ni Diamond. Yaani Diamond kwa anavyowachukua, yaani anajua kucheza na watu. Yaani anajua kabisa nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi, mwisho wa siku mambo yatakuwa yanakaa vizuri. And of course hii ndio kitu ambacho kimeweza kutokea kwa siku hiyo ya jana, yani usiku wa kuamkia hii leo ndio kitu ambacho Diamond amefanikiwa kukiqualify. Ukiangalia show mbalimbali ambazo unaziona hapo, vibe lilikuwa ni kubwa, lakini kuna mbunge pia alisema kwamba Diamond atengenezewe sanamu lake pale Posta, yani waling'oe lile sanamu la yule jamaa ambaye alikuwa amebeba bunduki, ule askari, na umweke Diamond. Labda ni kitu ambacho pengine tunaweza tukaona hakiwezekana, lakini kinaweza kuwezekana kwa mtu ambaye ana mchango mkubwa zaidi katika taifa kuhakikisha kwamba anaipeperusha vyema bendera ya taifa. So unaweza ukajionea pia mambo kama haya kwa vipi, lakini kubwa zaidi tusubirie pia tuone kwamba mambo mengine pia yatakuwa yanaendelea vipi. Lakini kitu binafsi ambacho nimekipenda ni energy ya mshikaji, jinsi alivyokuwa na perform, lakini pia ubunifu ambao ameutumia na namna watu ambavyo wameikubali. Crowd ilikuwa ni kubwa kama ulivyokuwa unatazama hapa, lakini taarifa na habari mbalimbali tutazidi kusogezea hapo, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya bm mbasha TV.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.